Asante. Mimi na familia yangu na mke wangu Itika tuna zawadi special kwa rafiki yetu kipenzi Akida Ramadhani. Tunakuomba hapa mbele. Huyu ni rafiki yangu, yani unavyoniona mimi, japo kwa sasa hivi nafasi yake haijachukuliwa na mke wangu, ila mke wangu ana nafasi yake sababu ndo wa kwanza, lakini huyu bado ataendelea kubaki kuwa rafiki yangu kipenzi sana. Nadhani familia yao wananifahamu vizuri, familia yangu inamfahamu vizuri sana, na nimekuwa nimeonekana naye kila sehemu ninapoenda, na hata kwenye sherehe hii mtamuona akishirikiana bega kwa bega na wote. Ni rafiki yangu kipenzi sana, tumeanzia mbali sana urafiki wetu. Kwenye shida na raha tumekuwa naye. Siwezi kuzungumza mengi kwa sababu hata machozi yanaweza kanitoka. Mimi na familia yangu tumependa na sisi tumpe zawadi, haiwezi ikaonyesha ule utu wake, japo itakuwa ni zawadi nzuri sana tunaamini kwake. Ndugu yangu Akida, kwanza tumeamua kukupa kiwanja Mbezi Luis, maeneo ya Kibaoni, jirani kabisa na kiwanja cha mdogo wangu na kiwanja changu mimi. Tumeamua na wewe tukupatie zawadi pale, lakini zawadi ya pili ambayo tunakupa sio kiwanja peke yake. Tulifyatua matofali nyumbani kwa mzee wangu, nilifyatua matofali 3700. Nilikuwa nimesema kwamba nitajenga banda la kuku, lakini sio kweli, ilikuwa ni surprise. Yale matofali 3700 natumaini yanatosha kabisa wewe kujengea nyumba. Lakini utapata wapi pesa za kujenga nyumba? Tulienda tukanunua mahindi zaidi ya gunia 450. Gunia 100 ni za kwako binafsi. Zile 350 zinazobaki ni za kampuni kama kawaida, lakini zile 100 ni za kwako binafsi. Najua hapo utapata pesa ya kwanza kujenga. Lakini mbali ya hapo tunafuga kuku tena. Ile biashara ya kuku ni ya mke wangu. Tumefikiria na mke wangu tukupatie tena kuku wengine wa mayai wanaotaga kabisa, kuku 100, maanake utakuwa unapata mayai 100 kila siku. Na msimamizi wa yale mayai tutakuwa nao sisi, ndio tutakuwa tunamlipa yule msimamizi. Kwa hiyo tunaamini na tunataka tukuone mpaka kufikia mwezi wa 12 uwe umeshakamilisha ujenzi wa nyumba yako. Tutakuongezea na mifuko 5 ya simenti, na tunaamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu utaweza kukamilisha ujenzi wa nyumba yako kabla ya mwezi wa 12, na sisi siku moja tujivunie tuje tukae pale kwako. Hiyo ni zawadi ambayo mimi na mke wangu tumedhamiria tukupe, na kesho japo tutakuwa honeymoon, lakini tutapenda tutaongozana mimi, wewe, mama na dada yangu pamoja na mdogo wako na mama yako mzazi ambaye natumaini yupo. Mama Akida, naomba usimame.
Naomba aje mbele, aje mbele. Aje mbele.
Mama Akida, naomba uje. Asante DJ. Asante DJ. Kwa hiyo kesho tutaongozana na Mama Akida na mdogo wake Akida kwenda kumkabidhi hizo vitu vyake vyote kihalali kabisa. Kwa hiyo tutakuwa tunaishi kama familia pale, kwa sababu pale yupo mdogo wangu, nipo mimi na wewe utakuwa pale, dada yetu yupo jirani pale, mzee wetu naye amejenga mitaa ile ile. Kwa hiyo tutakuwa tunaishi kama familia. Nashukuru sana mama, nashukuru sana kwa kweli. Asante sana mama. Asante sana.
Hebu mpate picha kwanza. Mama, nani pale Mama Akida ndio yupi? Ah, ni wewe. Mwenzangu. Hebu jamani msicheke, naomba muingie kwenye maji. Naomba mama mpate picha hapo. Ah, dada yako huyo. Ah, dada jamani. Maana mimi mwenyewe pia nani huyu kijana pia rafiki yangu. Naomba msicheke jamani, mtaenda kuogelea. Mimi pia huyu ni rafiki yangu na mimi najitoa kukabidhi mswaki na dawa. Naomba msicheke jamani, kutoa ni moyo jamani, hivi kwa nini na nini? Ina maana mimi kutoa mswaki hamnielewa. Natoa mswaki na dawa yake.
Sasa naomba tupate picha.